Karibu sana katika kipindi chetu, katika kipindi cha Physics Practical. Hapo mwanzo nimekuonesha vipengele ambavyo vinahusiana na light experiment, lakini pia kuna topic moja imeanza hapo ambayo ni to verify law of reflection, na nimekuonesha njia nyepesi ambayo unaweza kutafuta data bila hata kuingia katika kufanya experiment in reality. Sasa leo tuende katika how to determine the number of image. How to determine the number of image katika experiment ya light. Tukumbuke kwamba in light experiment unakuwa na two mirrors, ambapo unakuwa two mirrors ziko katika namna hii. It means you are going to use two plane mirror. Utaweka hapo na hii itakuja kuunganisha kwa namna hii. Kwa hiyo then after it means here you put an object is going to, the light is going to pass through, then image will be formed, this mirror and this mirror, then you are going to count the number of image. Naomba tuwe pamoja tuweze kuona ni namna gani unaweza kusolve swali hili bila shida ya namna yoyote. Kama kawaida, lazima uwe na whiteboard, uwe na drawing board, sorry, lakini pia uwe na white paper, ili white paper inatuonyesha katika inaturahisishia katika observation. Kwa hiyo ili uweze kufanya hii experiment uwe na hivyo vitu, lakini kuna pin, optical pins lazima iwepo moja. Baada ya hapo kuwa na vifaa hivyo, uwe na pencil, then unachukua karatasi yako unaiweka katika whiteboard, then after unachora mstari mmoja, utachora mstari mmoja, then after unaenda kutengeneza engo ya kwanza. Ili uweze kutengeneza lazima utumie protector. Unatumia protector, unatengeneza engo nyingine. Naomba tuanze na engo ya 90, engo ya 90. Then after that one unachukua vioo vyako au plane mirrors, kimoja unakilaza hapa, cha pili unakilaza hapo. Kwa hiyo cha kwanza unakiweka hapa, cha pili kinakuja hapa, ili viweze kutengeneza engo ya 90 kwa staili ya namna hii. Then after unakuwa na pin, unaweka object hapa. Baada ya kuweka object, actual the image, miale ya mwanga itakuwa inapita, miale ya mwanga itakuwa inapita, miale ya mwanga itakuwa inapita, lakini huku unakuwa na image zinafanyika, image zinapita. So you are going to count the number of image formed under the one mirror and the another. Baada ya hapo unaenda kurekodi table. Sasa swali hili pia inawezekana usifanye in reality. Tunaenda kutumia formula ambayo inaweza kutuwezesha kutafuta data. Na formula hii tunasema hivi, number of image ni sawasawa na 360 over 90 degree minus 1. Minus 1 inatumika ikiwa umetumia one pin, ndio maana yake kwamba minus 1, 1 is number of pin. Ikiwa umetumia mbili, ina maana you are going to use 2, lakini mara nyingi tunatumia pini moja. Then Let's see, we are going to find, it means we are going to have number of image and the angle. Then this one over theta, this and this one. Hiyo table yako inaonekana kwa mfumo wa namna hiyo. Sasa tuende kujaza table hii. Our experiment tuna angle ya, tutakuwa na angle ya 90, kuwa na angle ya 60, kuwa na angle ya 45, 30 na nyingine zinaweza kuendelea. In order to know the number of image at a certain angle, you are going to use this formula. It means for 1, it means n is equal to 360 kugawa kwa 90 minus 1 is equal to this divided by this one is 4 minus 1 is equal to 3. Kwa hiyo n hapa ni 3. Hiyo ni data ya kwanza. Tukija data ya pili, tunaweka angle ya 60. 60 n hapa ni sawasawa na 6 minus 1 is equal to 5. 0, 5, ambapo hapa ni 5. Then another angle, kija angle ya 45, 45 inatuonyesha kwamba 360 divided by 45 is equal to 8. 8 minus 1 is equal to 7. Kwa hiyo hapa inakuwa ni 7. Then for 30, 30 inakuwa ni 12 kutoa 1 inakuwa ni 11. Then for 0, ikiwa angle ni 0, maana yake kwamba vioo vilikuwa hivi vinaenda vinaenda, then at the end it's going to be 0 degree. Plane mirror is this one. So how many number of image will be formed? It means it will be infinite. Here undefined and here is undefined. So it means the number of image at 0 is infinite. Na hiyo ndio namna ya kusolve swali la namna hii ya kutafuta number of image. Na imani umefaidika kuona njia hii ni nyepesi kabisa, wala usipate shida. Lakini ukumbuke kwamba baada ya kuchora michoro yako itabidi, baada ya kuchora engo, unachora engo, unachora engo hapa, hakikisha inaonyesha kwamba umeweka an object kwa kutoboa ile pini katika drawing board. Karibu sana, tuende katika kipindi ambacho kinafuata, tutakuletea namna ya kusolve refractive index. Kabla hatujafika huko, tutakuletea position of image on a plane mirror. Asante sana, tuwe pamoja.